Usually, as we go for door-to-door evangelism, we carry our Kingarishi soap with us. We and use it as an analogy to demonstrate how the blood of Jesus Christ can clean our sins more than our soap does. As it is drawn from the book of Isaiah chapter 1 verse 18.
Let's go.
This has made many people come to Christ. Have a look at what we do. Leo ningependa tushiriki neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 unaosema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeleta king'arishi, sabuni tunayotengeneza ili kuonyesha jinsi damu ya Yesu inavyosafisha dhambi zetu. Naomba mniletee maji. Mnaona shati jinsi ilivyo chafu. Hivi ndivyo dhambi zetu zinavyokuwa tunavyofanya dhambi. Lakini inaenda kuonyesha jinsi ukimkubali Yesu Kristo dhambi zako zinasafishwa na uwe msafi. Tazameni ilivyokuwa safi. Ndivyo nanyi mtakavyokuwa endapo mtakuwa katika Kristo. We also donate our soaps to the community, making them feel that God loves them and they tend to come closer to God. We refer to the book of James chapter 2 verse 16, which says, if one of you says to them, go in peace, keep warm and well fed, but does nothing about their physical needs, what good is it? We go beyond preaching and meet the needs of the community. We have seen the hand of God working.
Kuoshwa.